Haya, tunaendelea inshallah. Min alladhina farraqu dinahum, aya 32, wala msiwe katika wale ambao min almushrikina waliotajwa aya kabla yake, washirikina ambao farraqu, wamefarikisha, wamegawanya dinahum, dini yao. Dini yao ipi hiyo? Waliopewa na Mwenyezi Mungu na Uislamu, yani sio kwamba dini nyingine hiyo. Wale mushrikina wamefariki dini hii na Uislamu, wakanu shia, wakanu shia, wakawa nini? Wakawa makundi kwa makundi. Shia ni kundi, kama hawa Shia wanasema sisi nahnu shi'atu Ali, kundi la Sayyidina Ali, ndio ikaja neno Shia, wakanu shi'an, kundi hili kundi hili. Na ndio kwa maana leo Uislamu umegawika makundi 70 na umegawika Yahudia 71 kitu kama hivi, na Ukristo Nasara wamegawika makundi 70 na Waislamu watagawika 73 kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Sasa leo utakuta madini ambayo madhehebu ambazo nyingine hazina asli kabisa. Utakuta mashia kila aina, kuna Ismailia, Shia Ithna Ashiria, Shia gani, kuna kama Lebanoni na Syria kuna maduruz. Duruz wanajiita Waislamu, lakini Qurani hawaamini. Kufunga kwao ndio kufunga hiyo, wanakula Ramadhani, ibada zao wenyewe hazijui. Subhanallah, kila aina madhehebu kadha wa kadha. Sasa hizi madhehebu zote hizi zinakuwa unaleta mtafaruku tu, na Mwenyezi Mungu hataki, ikiwa dini yake moja na mtume yule ni mmoja. Nani anakuja kuleta alikuwa si sasa yale alikuja na mtume? Kama utafuata ya mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na Qur'ani na hadithi zake zilizokuwa sahihi, huwezi kutoka nje ya njia yake. Anna hadha sabili wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hii njia yangu iliyonyoka ifuateni, wala tattabi'u subul fatafarraqa bainakum, pindipo mkafuata njia mbalimbali mtafarikiana na haki. Njia yangu nyepesi, dinan qayyima, millata Ibrahima hanifa qiyaman. Anasema kule tumesema hajajalia Qur'ani iwaja bali qayyima liyundhira ba'san shadidan min ladunhu. Kwa hivyo ukitizama kama tutafuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maamrisho yake, akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi ibada zenu, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mnavyoniona mimi nikisali. Akaleta maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika aya ya Muhammad, sikiliza, ambia watu wako, qul, sema ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allaha, kama nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, atakupendeni Allah na atakusameheni dhambi zenu, wallahu ghafurur rahim. Yani waman ataa rasul faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume basi amemtii Allah. Wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Fahamu? Na pakiwepo ugomvi katika jambo lolote, fa in tanazatum fi shay'in, ikiwa mmegombana gombana katika jambo, farudduhu ila Allah wa rasul, rejesheni kwa Allah. Mwenyezi Mungu anasema nini? Rejesheni kwa mtume. Mtume anasema nini? Subhanallah, ndio hivi. Na tena Mwenyezi Mungu anasema kama hawajakufuata na wakakuamini na wasitie hata tone la shaka, wakakulaumu kwa jambo lolote, basi haya yote yatamfanya mtu atoke katika imani sahihi. Na leo tumesoma surati Al-Hujurat. Subhanallah, mara nyingi tunasoma sura ina alaka na ile darsi. Surati Al-Hujurat, tarbia rabbania, malezi ya Mwenyezi Mungu anawalea masahaba wake na sisi sote. Nini alaka yetu na mtume wetu? Nini alaka yetu na Mwenyezi Mungu? Wallahi, kila aya katika sura tusoma leo maamrisho mazito mazito. Hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Fala wa rabbika, na hapa kwa Mola wako ya Muhammad, la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, hawajawa wenye kuamini mpaka wakufanya wewe ndio hakimu wao wa kutolea kadhaa, kutoa nini maamuzi ya yale ya ugomvi baina yao. Wala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, wala wasihisi katika moyo wa Rasulullah amendhulumu mimi, lakini Allah namsamehe, ndio mtume wetu, tufanye nini?
Haya maneno wengineo sio kwa Mtume. Wala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, wala wasihisi uzito wote kwa kile unachokiamua wewe, kwa sababu ma yantiqu anil hawa, hasemi tu ovyo ovyo, sio in huwa ila wahyu yuha. Kwa hivyo wasihisi haraji yoyote, dhiki yoyote, kama kwamba ameonewa, mimma qadaita, kwa yale hukumu. Wayusallimu taslima, na alafu wasalim amri kwa ukamilifu wa kusalim amri. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka iwe alaka baina yake na mtume wake na waumini wote, sawa. Kwa hivyo hapa haya anasema nini? Madhara wameigawa, ina maana amri ya Mwenyezi Mungu na sunna ya mtume haijafuatwa kama ipasavyo. Kwa hivyo watu wametoka nje, wameongeza mambo, wamebadilisha mambo, wamewacha mambo, ikawa sasa yamegawika makundi kwa makundi. Wakanu shia, wakawa makundi kwa makundi, sawa. Min alladhina farraqu dinahum wa kanu shia kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kullu hizbin, kila kundi, bima ladayhim, kile walichokuwa nacho wenye kufuata, farihun, wako katika furaha, wanajiona wao ndo sahihi, watu wote ni wa makosa. Kila mmoja kundi wanajiona wao ndio sawa na wengine wote wanakosa, wote wanakwenda motoni ila wao. Kullu hizbin bima ladaihim, hizb hapa au shia bimaana moja, kundi na kundi. Naam, kila kundi katika makundi haya bima ladaihim, kutokana na yale waliokuwa nayo, wale wanaoyafuata ibada zao ambayo yametoka nje na maamrisho ya Allah na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanajifurahikia na walichokuwa nacho, wanaona wao ndo sahihi. La wallahi, haya ni makosa ndani. Sawa, eh? Tunaendelea Aya 33, wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Naam, aya hii ya 33, wa idha massa an-nasa dhurrun, idha massa, mas yani kugusa tu, ikiwapata kidogo tu madhara, shida, tabu, maafa. Idha massa sio imewakumba imewachukua, ya musi ikiwagusa au ikiwapata nasa watu dhurun, madhara yote, da'u rabbahum, mbio mbio humwomba Mola wao. Aelekee wapi? Mtu ana shida, hakuna pa kuelekea isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Pale fitra ya Allah, maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu ya binadamu, anajua hapa kukimbilia anapokuwa na shida. Anapokuwa na shida hakuna pengine, na ndio ile ndio fitra sahihi inakuja pale anapokuwa na shida. Lakini katika starehe anasahau yote yale, matamanio yake, pumbao zake zinamfanya atoke nje kabisa, anaendekeza kile nafsi yake inavyotaka. Kwa hivyo anatoka nje ya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa, wa idha massa nasa dhurun, pindipo dhar, madhara yote yale, maafa yote yanampata binadamu, da'u rabbahum, humuomba Mola wao, alafu kisha munibina ilaihi, wakirudi kwa takwa na tauba. Subhanallah. Thumma ikisha baada ya muda, thumma hii ikisha na kisha kwake sio fa hapo hapo, la thumma baada ya nini, kidogo kidogo zile shida zote zimeondoka, zikaja rehema za Mwenyezi Mungu zinashuka, raha inateremka. Thumma baadaye, idha adhaqahum minhu rahmatan, adhaqa akionjesha mtu kakupa katoa askrimu kidogo katika kijiko kidogo, fungua mdomo wako kautuwekea katika ulimi, si raha hiyo? Unaona, sio tamu yadhuku, ni kuonja tu, ikiwa umeonyesha unaona tamu. Je, ukipewa kikombe chote kikina askrimu si raha zaidi? Kwa Mwenyezi Mungu rehema zote anazompa binadamu akastarehe ya kuona majumba yake na magari na nini na pesa chungu zima benki, au sio? Ile bwana kaonyeshwa tu kama askrimu ya kidogo kijiko kaonyeshwa mdomoni, kaonyesha, kwa sababu rehema za Mwenyezi Mungu nyingi, utazikisiaje rehema za Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo kampa siha, kamwondoshia ugonjwa, kampa pesa, kampa mke mzuri, kampa biashara, kampa ilmu, kampa nini, halafu yote baadaye hafuati maamrisho, anakwenda kuendekeza matamanio yake. Sasa Mwenyezi Mungu anasema yule mtu mwenye madhara ikimpiga anajua kumwomba Mwenyezi Mungu, Tena anarudi kwa nguvu, lakini thumma baada hapo hali ikabadilika ikawa nzuri kwake, mambo mazuri sasa. Thumma idha adhaqahum, ikisha akiwaonyesha minhu, kutoka kwake Allah, rahmatan, rehma zake, idha basi utaona fariqun minhum, fariq kundi katika hao. Fariq maneno katika aya mbili tumepata maneno tatu: Shia, hizb, fariq, yote maana takriban moja, kundi kundi kundi, isipokuwa kila moja lina maana kwa mujibu wa ukubwa wa kundi na udogo wa kundi, na wallahu alam, lakini zote maana fariqun. Idha fariqun minhum, hapo hapo utaona kikundi miongoni mwao. Taban fariq ni asghar majmua, idadi ndogo ni fariq kuliko Shia au nini au ya pili neno gani nimesema? Hizb, hizbun, naam. Idha fariqun minhum, basi utaona kundi katika kikundi miongoni mwao, birabbihim, kwa Mola wao, yushrikuna, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanakwenda katika mambo yao walikuwa mwanzo. Akipata neema binadamu, tazama binadamu ukweli wake na uongo wake katika neema alikuwa nayo, usimtazame katika shida. Katika shida hakuna msalihina kama yeye, kwa sababu ana shida na anajua kurudi kwa Mola wake, na haya ndio maombi yetu. Lakini anapokuwa nacho katika hali ya starehe, mtizame anakwenda step gani katika maisha yake, anafika mpaka katika kufuru. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoonyesha tu rehema. Yeye kaonyesha rehema hasa ziko huko peponi, 99 rehema, 1% tumeletwa duniani, ndio rehema zote za Mwenyezi Mungu katika 1%. Kefu hizo 99 itakuwa kubwa yake. Kwanza maisha milele, starehe za kila aina, makasri ya kila aina, miti ya kila aina, hurun ain, hawezi kumpata hata tone ya uzuri wa hurun ain katika dunia hii, ulimwengu wote. Tafuta karne zote mwanamke alikuwa mzuri kuliko wote, basi haupati hata mguu wake unaometa meta na kung'ara wa hurun ain mmoja. Subhanallah, hizo ndo rehema za Mwenyezi Mungu. Ndio kwa maana akasema hizi utajiri, mamilioni na majumba mazuri na magari na mke mzuri na hayo yote kaonyesha tu adhaqa, ameonyesha tu rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha fariqu minhum birabbihim yushrikun, utaona miongoni mwao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Liyakfuru bima atainahum, ili kwa kuyakataa yale tuliyowapa kutokana na njia ya mtume wetu, tukamchagua na tukampa hii Qur'ani na tukamshushia, tukampa hikma, akawa anafundisha watu kwa maneno yake katika hadithi zake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya yote kwa sababu Mtume ma yantiqu anil hawa, hasemi tu kwa mapenzi yake, in huwa ila wahyun yuha, ni wahi alioshushiwa. Kwa hivyo liyakfuru bima atainahum, yale tuliyowapa, waka mali zile zinasababisha mpaka wanakufuru. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema fatamattau, fatamattau, basi endeleeni katika mataa, endeleeni katika starehe za udanganyifu. Fatamattau, basi stareheni. Fasawfa ta'lamun, mtakuja kuona. Mtakuja kuona wapi? Huko siku ya mbele, siku ya safari kubwa huko huko mbele ya safari, huko kwa Mwenyezi Mungu, huko baada ya kufufuliwa. Fasawfa ta'lamun. Hata imetumika, ingelikuwa fasata'lamuna, mtaona hapa pa duniani, lakini saufa dalili ya mustakbali iliyokuwa mbali, na umbali wake kadri ya ulimwengu kuishi mpaka siku ya mlipuko mkubwa, mpaka watu kurejeshwa kwa Mola kwa ajili ya hisabu. Hapo ndo watafahamu siku hiyo, mtakuja jua. Hadha wallahu a'lam. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna rabbil alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma zidna 'ilma wa zidna tuqa wa zidna rushda rabbil alamin. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka 'afuwwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma aslih lana umurana. Allahumma farij karbana. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina ma nakhaf برحمتك يا لطيف. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا.
وارزقنا اجتنابه. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد نبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات.